Uvamizi wa Israel nchini Lebanon ndio umesababisha kuongezeka kwa ghasia katika Mashariki ya Kati, na ni dhahiri kwamba hatua hiyo iliyochukuliwa na uongozi wa kijeshi wa kisiasa wa Israel kufuatia mauaji ya baadhi ya viongozi wa Hezbollah imesababisha kuongezeka zaidi kwa ghasia katika eneo la Mashariki ya Kati. Hata hivyo, mataifa mbalimbali yalilaani juu ya mashambulizi katika eneo la Lebanon na kutoa wito kwa mamlaka ya Israel kusitisha mara moja uhasama huo. Marekani ilikuwa kipaumbele katika kuieleza Israel juu ya kusitisha uhasama huo, hasa kuelekeza jeshi lake la ardhini katika ardhi ya Lebanon. Hata hivyo, imeelezwa kwamba Israel ilipaswa kuondoa wanajeshi wake katika ardhi ya Lebanon na kujihusisha katika kutafuta njia za amani za kutatua mzozo wa Mashariki ya Kati. Hata hivyo, imeelezwa pia kwamba wakati Israel ikieleza kwamba itafanya msako kuwasaka watu wa Hezbollah, ni wakati ambapo Iran imetoa onyo hasa baada ya kifo cha Bwana Hassan Nasrallah. Hatimaye Iran ilifanya mashambulizi ya makombora yake, lakini wakati huo ikifanya mashambulizi ya makombora yake, wapiganaji wa Hezbollah nao wakaanza kushambulia baadhi ya maeneo. Hezbollah wanasema kwamba wameshambulia makundi matatu ya wanajeshi wa Israel katika maeneo ya mpakani, vuguvugu la Washia wa Lebanon lilisema katika taarifa yake siku ya Jumanne. Katika kuunga mkono watu wetu wa Palestina katika ukanda wa Gaza na kama sehemu ya kuunga mkono upinzani wake wa kuthubutu na wa heshima na katika kulinda Lebanon na watu wake, wapiganaji wa Islamic Resistance walilenga siku ya Jumanne Oktoba mosi mwaka huu mkusanyiko wa Israel wa wanajeshi na maadui zake tuliwavamia na kuwarushia makombora. Hata hivyo, ni katika maeneo ya Avivim wakiwa na mizinga yao. Taarifa hiyo ilichapishwa kwenye chaneli ya Telegram ya vuguvugu hilo ilisomeka namna hiyo. Hezbollah pia imeripoti kwamba imeanzisha mashambulizi mengine mawili kwenye maeneo ya Israel kwenye makazi ya Metula na Shtula. Mvutano katika mpaka wa Israel na Lebanon uliongezeka kwa kiasi kikubwa kufuatia kuanzishwa kwa operesheni ya kijeshi ya Israel katika ukanda wa Gaza mwezi Oktoba mwaka huu. Tangu wakati huo, wanajeshi wa Israel na wapiganaji wa Hezbollah wamekuwa wakijihusisha na kurushiana risasi karibu kila siku katika maeneo mbalimbali ya mpakani. Siku ya Jumatatu ili Israel ilianzisha mashambulizi makubwa ya anga katika maeneo ya kusini na mashariki mwa Lebanon. Mkuu wa wafanyakazi wa vikosi vya ulinzi vya Israel Herzi Halevi aliita operesheni ya kijeshi Mishale ya Kaskazini kujibu Hezbollah ikizindua safu ya makombora kaskazini mwa Israel. Ongezeko hili lilifuatia msururu wa milipuko iliyohusisha wapenda kurasa na mazungumzo ya mawasiliano nchini Lebanon mnamo Septemba 17 na 18 na kuua zaidi ya watu 40 na kuacha takribani 3500 kujeruhiwa. Siku ya Jumamosi, Hezbollah ilithibitisha kwamba mkuu wake Hassan Nasrallah aliuawa katika shambulio la anga la Israel huko Beirut siku ya Ijumaa. Hata hivyo, Hezbollah imeeleza kwamba hili linatokana na Israel kuanzisha operesheni za ardhini katika eneo lao, na hivyo wao kama kundi la kutetea raia katika taifa hilo wameamua wakati huu ni wakati wa kulipa kisasi juu ya kifo cha Nasrallah, lakini pia juu ya kuwatetea wa Palestine lakini wanaoishi Gaza, lakini pia kuwatetea wa Lebanon ambao wamekumbwa na mashambulizi katika kipindi hiki. Mtazamaji wa The World News, wakati huu ukanda wa Mashariki ya Kati ni kwamba unaonekana umevurugika kwa kiasi kikubwa, na hii ni kutokana na mashambulizi ya mara kwa mara kati ya Israel, jeshi la IDF na makundi mbalimbali. Lakini wakati huu Iran imeamua kuonyesha makucha yake na kurusha makombora moja kwa moja katika taifa la Israel. Lakini tunaendelea kutazama ni nini hatma ya mzozo huu. Je, Israel itakaa meza moja na Iran pamoja na Palestina, lakini pia pamoja na Lebanon, hasa kundi la Hezbollah pamoja na Wahouthi wa Yemen? Basi tutaendelea kuona na kupitia hapa hapa The World News tutakujuza kinachoendelea hasa katika mzozo huu ambao unachukua sura mpya kila kukicha. Naitwa Adamu Hussein. Usisahau kulike, usisahau kucomment, lakini pia kusubscribe channel yetu hii. Tutakuwa tukikujuza mengi yanayojiri katika ulimwengu hapa hapa The World News.